Ni kikao cha kwanza cha jukwaa la kuwawezesha wanawake kiuchumi halmashauri ya jiji la Tanga kilichowakutanisha wajumbe kutoka kata 27 za jiji la Tanga. Lengo ni kuwapatia elimu ya jinsi ya kuendesha majukwaa hayo. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Tanga, mtendaji wa kata ya Central Hemedi Sengasu amewataka viongozi wa majukwaa kuwasaidia wanawake katika maeneo yao kwani wamewaamini na kuwachagua.
Leo hii tupo hapa kwa kuweza kupata elimu namna gani ya kuendesha haya majukwaa yetu ya wanawake. Kama viongozi wa kata zote 27, niwapongeze kwanza kwa kuchaguliwa kwenye kata zenu kuweza kuwakilisha wanawake wa kata zenu. Hongereni kwa hilo. Mafunzo haya yana lengo maalum kwa nyie majukwaa ya kina mama katika kata zetu, na lengo kubwa nafikiri hapa limeelezwa la kuanzishwa majukwaa haya ni kama kina mama kukutana kwa pamoja, jadiliana changamoto zenu mbalimbali. Hivyo basi tutumie kama fursa majukwaa haya kuweza kuzijadili changamoto zetu kweli kweli, na vile vile tutumie kama fursa kuelimisha wanawake wenzenu ambao hawana sehemu za kusemea. Majukwaa haya ndio sehemu ya kufanyaje, ya kusemea. Chukueni changamoto zao, zipelekeni sehemu ambazo zinahusika. Waliwachagua na imani, wana imani kubwa na nyie. Kama serikali nafikiri si wenyewe tuna jukumu kupitia idara ya maendeleo ya jamii. Tumekuwa tuna tamaduni ya kuanzisha majukwaa kama haya hapo hayana mwendelezo. Niombe basi kama sisi serikali tutengenezee mwendelezo ambao uliokuwa imara kwa haya majukwaa. Leo hii tumekutana na watu wachache viongozi hao, ila na imani yangu wana watu wengi nyuma yao ambao hawawezi kusema, wao watakuwa ni watu wa kuwasemea. Niwaombe tushirikiane nao na tuendeleze hivi vikao, sababu tutazungumza hapa, tutaelimishana. Bila vikao wanawake hawatopata sehemu ya kufanyaje, ya kusemea. Yatendea haki haya mabaraza vile ipasavyo, tutakuwa tumemheshimisha mpaka rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu lengo lake kubwa ni kuwainua wanawake kiuchumi. Watainuaje wanawake kiuchumi? Kupitia haya majukwaa. Na rais wetu anataka kumgusa kila mtu, kila mwanamke aliyekuwepo chini. Ndio maana kaanzisha majukwaa haya mpaka ngazi za mitaa, kwenye kata mpaka wilaya. Niwaombe majukwaa haya, siku nyingine tukikutana, basi tunazungumza jukwaa lenye tija, hatuzungumzii tena kwamba tunaanza kutambaa.
Kwa upande wake, afisa maendeleo jiji la Tanga Margaret Mandia akaeleza lengo la uanzishwaji wa majukwaa hayo, huku mwenyekiti wa jukwaa la kuwawezesha wanawake kiuchumi Rahma Alkate akaeleza jinsi walivyojipanga kuwasaidia wanawake kujikwamua kiuchumi.
Lengo hili la jukwaa ambalo kwa ajili yenu na kwa ajili yetu sisi ni kwa ajili ya kuwakutanisha wanawake, yani kuwakutanisha kama hivi tulivyokutana, ili kuweza kujadili fursa mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea katika jiji letu la Tanga au nje ya jiji la Tanga, pamoja na changamoto mbalimbali ambazo tunaweza tukakutana nazo. Tunakaa pamoja, tunajadili na tunashirikiana kuwa tuzitatue vipi changamoto hizo. Kwa hiyo hili ndio lengo ambalo lilipelekea kuanzishwa kwa jukwaa hili. Tuliona kila mwanamke akikaa peke yake hawezi akatatua mwenyewe matatizo yake peke yake, lakini tukikaa kwa pamoja tutashirikishana. Pengine mwenzetu huyu amesikia kuna fursa fulani, kwa mfano ya kupeleka pengine uono huko Dodoma. Tukikaa kwa pamoja tukijadili, ina maana na mwingine pia atasikia kuwa kuna hiyo fursa na anaweza akathubutu. Lakini ukiwa umejifungia ndani peke yako, sidhani kama utatoka. Si ndio akina mama? Na hizi fursa tukishazijadili na mambo mbalimbali ya kiuchumi yanapelekea kutusaidia katika kutekeleza shughuli zetu za kila siku za kujipatia kipato. Nikisema shughuli za kiuchumi, ina maana huwezi ukahangaika kusema unafanya biashara, lakini lengo lako kubwa ni kupata faida ili uweze kujiinua kinini? Kiuchumi. Tunahangaika kufanya biashara ili tuweze kujiinua kiuchumi.
Fanya nini azimio la kuweza kukutana? Tumekutana hapa kwa lengo la kupata elimu, lakini kuelezana yale ambayo yanayotupasa kama majukwaa, lakini Zetu huko tunakotoka. Naamini kama tutatekeleza na tutakuwa tuko tayari kuyafanya haya, basi tutaweza kusonga mbele na yale ambayo tunayakusudia kupiga hatua kama tulivyozungumza kwenye risala yetu, basi tutapiga hatua kweli kweli na tutaweza kushangaza, na wanawake tutakuwa juu, kwa sababu wanawake hatushindwi na jambo, na tunaposimama jambo haliharibiki, na siku zote huwa tunakuwa mbele.
Nao baadhi ya wajumbe wa mkutano huo wakaeleza elimu walioipata watakavyoishusha kwa wajumbe wa jukwaa la wanawake katika kata zao.
Naitwa Fatuma Joho, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi kata ya Magaoni. Leo tuko hapa kwa ajili ya kikao chetu cha kukutana majukwaa yote 27 kwa ajili ya mikakati yetu, kutoa shukrani tangu chaguzi zimetokea, ndio mara yetu ya kwanza tumekutana hapa. Kwa hiyo tumekuja kuchukua maelekezo, taarifa, mipango mikakati kuhusiana na jukwaa, jinsi gani ya kuweza kuendesha katika kata zetu. Tumekuja kwa ajili ya kuwakilisha wenzetu ambao wako katika kata.
Majina yangu naitwa Grace Joseph Mtote, ni mwenyekiti wa jukwaa kata ya Maweni. Leo tumekuja hapa kupata mafunzo ya kumjengea mwanamke kiuchumi na mafunzo ya ukatili. Lengo kuu kupata mafunzo haya kama viongozi ni kuyashusha ndani ya kata zetu ili kuwaelimisha wanawake swala zima la kiuchumi. Na lengo kubwa zaidi ni kumkomboa mwanamke wa chini kabisa kuweza kujikwamua kiuchumi, na ndio maana tumekuja kupata mafunzo haya ili tuweze kuyashusha ngazi ya kata na kuwapatia uelewa wanawake wenzetu. Kutambulisha jamii kuwa ukatili hautakiwi, haswa kwenye swala zima la wanawake, watoto, hata kwa wababa. Kwenye swala la wababa, watu wengi wanajua wababa labda hawafanyiwi ukatili, wababa wapo wanaofanyiwa ukatili, wanawake wapo wanaofanyiwa ukatili, watoto wapo wanaofanyiwa ukatili. Ni kupeleka zile elimu na kuwaelimisha jamii kuwa sisi wote ni wanadamu, tunatakiwa tuishi kwa maagizo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, si ya kufanyiana ukatili.
Majina anaitwa Ana Edwardi au maarufu Mzee Ana. Mimi ni mjumbe kata ya Pongwe. Tumekuja leo kwenye kikao hiki cha kwanza cha mke, lakini kubwa sana ni kuangalia jinsi ya utunzaji wa fedha na kuangalia mikopo ambayo tunatakiwa kina mama tuweze kwenda. Sio kukurupuka tu, kila mkopo ukisikia mahali kuna dirisha basi unaenda. Kwa hiyo tumekuja hapa tupate elimu ambayo tutakwenda kuwaelimisha wenzetu ili tupate kujipanga kina mama, tuachane na mikopo hii ambayo inatudhalilisha na kutufanya tushindwe kutimiza ndoa zetu, tushindwe hata kulea watoto wetu kwa sababu ya mikopo ya aina mbalimbali ambayo tunakwenda kukurupukia. Tumekuja kupata elimu ambayo itatusaidia kupata mikopo ya serikali ambayo haina riba na ambayo pia inakupa muda wa kujiandaa mtu ili ufanye biashara yako vizuri. Baada ya miezi mitatu unaanza kurejesha rejesho ukiwa na amani za kutosha tu. Naambia kina mama wenzangu, jamani, ndoa sasa hivi zinatetereka sana na hakuna kinachoteteresha ni hii mikopo ya haraka haraka, yani marejesho ya kila siku. Kwa hiyo kila utakachopewa na baba hakitoshi, unazungumzia tu habari ya marejesho, hata watoto lishe inapungua, hata maelewano ndani ya nyumba na waume yanapungua, kwa sababu wewe mawazo yako kutwa nzima unawaza tu kesho nitatoa nini.
Jukwaa la kuwawezesha wanawake kiuchumi limeondoka na mkakati wa kuhakikisha mwanamke habaki nyuma kimaendeleo. Pamela Chaula, Tanga TV.